Breaking news kutoka makao makuu ya Yanga leo hii, mitandao imetikisa baada ya Ali Kamwe, mkuu wa habari wa Yanga, kuposti video kwenye Instagram yake ikimuonesha akimpigia magoti mchezaji Azizi Andabwile. Tukio hili limezua gumzo kubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka hapa nchini. So kama unataka ujue Ali Kamwe amepiga magoti kwa sababu gani, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matangazo na content kali kutoka kwetu. Na katika video iliyosambaa kwa kasi, Ali Kamwe akionekana akiwa na furaha kubwa akimpigia magoti Azizi Andabwile, huko akionekana kuonesha heshima na upendo mkubwa kwa midfielder huyo wa Yanga. Na hii sio kawaida hasa kwa viongozi wa klabu kufanya kitendo kama hiki hadharani. Kumekuwa na maswali mengi mitandaoni, wengine wakijiuliza kwa nini Ali Kamwe alifanya hivi, na wachambuzi wanasema huenda ni tukio lililochochewa na kiwango bora cha ile Andabwile hivi karibuni, hasa kwenye michezo mikubwa ya Yanga ikiwemo dabi dhidi ya Simba. Na ikumbuke kwamba Azizi Andabwile watu hawakumzania baada ya kupangwa kwenye kikosi cha dabi ya Kariakoo kucheza dhidi ya Yanga. Azizi Andabwile alionyesha kiwango kikubwa sana, na hivyo ndivyo ilivyomfanya Ali Kamwe kumpigia magoti Azizi Andabwile na kuonesha ishara kwake. Sasa Ali Kamwe alichokifanya, ameposti picha ikionyesha amempigia magoti Azizi Andabwile, lakini kwenye caption chini akaandika na kusema Ali Kamwe kwa ubora wa Andabwile, akatagi Andabwile jezi yake namba 2 jana, naiomba serikali ya mkoani Mbeya kile kibao cha karibu Mbeya kibadilishwe kiandikwe karibu kwa kina Azizi. Top performance, pokea msamaha kwa Watanzania. Na haya ndiyo maneno ya Ali Kamwe aliyoposti, ni kwamba anaomba serikali ya Mbeya kile kibao kilichoandikwa karibu Mbeya, maana ukiwa unaenda Mbeya kuna kibao unakutana nacho kimeandikwa karibu Mbeya. Sasa yeye amesema kile kibao kibadilishwe, anaiomba serikali ya Mbeya kile kibao kibadilishwe na kiandikwe karibu kwa kina Azizi Andabwile, na akamalizia akasema top performance, na anasema pokea msamaha kwa Watanzania. Na comment zimekuwa ni nyingi sana mtandaoni, na moja kati ya comment, mmoja anasema hii ni ishara ya upendo wa kweli kwa wachezaji wetu, Azizi ni nuru ya Yanga, shabiki mmoja aliandika hivyo. Lakini mwingine akasema bado hatujaona kitu kama hiki kwenye soka la Bongo, Yanga endeleeni kushangaza. Huyo ni mwingine ambaye amesema hivyo. Kwa upande wa wachambuzi wa soka, kitendo cha Ali Kamwe kinaweza kuwa ni mbinu ya kuimarisha morali ya wachezaji kabla ya michezo zinazokuja hasa zile za CAF Champions League. Ali Kamwe, wachambuzi wanasema kama amefanya hivyo ili kuimarisha morali ya wachezaji hasa pale Azizi Andabwile alivyofanya performance kubwa kwenye mchezo wa dabi uliopigwa na Yanga waliibuka na ushindi wa goli 1. Na hili tukio linaacha maswali mengi sana. Je, hii ni ishara ya kuheshimisha juu ya wachezaji bora au ni mbinu ya kuimarisha mshikamano ndani ya kikosi cha Yanga? Toa maoni yako hapo chini. Na wewe kama mdau, je, wewe unasemaje? Ali Kamwe baada ya kuona performance ya Azizi Andabwile ameposti picha akimpigia magoti na akimtaka kwamba apokee msamaha kwa Watanzania. Wewe unatoa maoni gani? Baadhi ya wadau wametoa maoni yao. Sasa wewe je, maoni yako ni yapi? Hichi kitu alichokifanya je, ni kuimarisha morali ya wachezaji au ni good performance ya Azizi Andabwile? Tukutane hapo kwenye comment, na kama bado hujasubscribe, wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe hapa Tubone Media kwa content kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.